Tuanzie hapa, mnyama Simba Lonyasi tumemshuhudia leo akimkanga ndugu yako kwa bao 1-0. Pengine labda kitendo cha kufagia uwanja ni kitu gani ambacho kimeenda kuwapelekea hasira mnyama Simba kuondoka na matokeo hii leo?
Kwanza huu msimu tumeamua kufanya ubaya ubwela. Tumeamua kufanya nini? Ubwela. Shetani, leo ndo mwakilishi umekuja hapa.
Na.
Tumekuja kuwaonyesha ubaya ubwela, tafsiri yake ndio hii hapa. Umeona uwanja huu unaitwa Ubaya Ubwela Stadium. Sio KMC, Ubaya Ubwela Stadium. Tunapeleka msiba ubabani na umamani. Leo tumeanza msiba wapi? Umamani. Msiba tumeleta wapi leo? Umamani leo. Msiba unaokuja ndio tunaupeleka wapi? Ubabani. Nyinyi inatakiwa kuna kipindi mkubali ukweli. Alafu kuna kitu wanatakiwa hasa huyu msemaji wenu anaitwa Ally Kamwe. Ally Kamwe anatakiwa akubaliane na ukweli, waache propaganda. Yeye ni image ya Yanga. Inapotokea Yanga inataka ilete taarifa kwa wanachama wake, kwa mashabiki, yeye ndo anasimama mbele, si ndio? Kwa hiyo unapokuja na pointi ya kuhama uwanja, toa fact ya msingi. Nikuulize wewe Shetani, kwa nini uwanja ule wa Azam mnahama? Kimpira acha ushabiki. Kimpira acha ushabiki.
Subiri basi na kujibu swali. Tunaangalia kanuni kwanza ya mpira. Natoa mfano Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndo mama wa Tanzania, raia namba moja. Popote pale ana uwezo akakutoa hata kwako akalala. Kwa hiyo timu yoyote ambao ni bingwa inaruhusiwa kucheza uwanja wowote kwa kuwa ni bingwa. Kwa hiyo tumejipa cheo hicho kwa kuja kumiliki uwanja. Mabingwa popote pale uwaambii kitu.
Sasa hapo ndio utakuja kuona akili ndogo za wanachama wa Yanga na uongozi mzima.
Au
Ndio maana kila siku nasemaga Yanga wanaendeshwa kihisia, sio kiweledi. Bodi ya ligi ilitoa nafasi kila mtu akachagua uwanja, kwa sababu hivi Simba na Yanga hawanaga viwanja. Tunaweza tukasema ya haya wasiokuwa na makazi, si ndio? Umepewa nafasi ya kuchagua kiwanja, Yanga ukachagua uwanja wa Azam, si ndio? Na ukajimilikisha na ukasema mnataka mbadili jina kabisa, muite jina lenu, si ndio? Bodi ya ligi ishapanga mpaka ratiba ya ligi, ule uwanja unataa na mechi za usiku. Kwa hiyo unapokuja kutokeza mbele na kusema kwamba tunataka tuhame uwanja, unatakiwa uje na sababu ya msingi. Kwa sababu gani unataka uhame? Sababu umefungwa na Tabora ndio uhame uwanja. Eti unakuja kutoa sababu eti oh, ule uwanja una viti vidogo, sijui una mabenchi ya kulala. Toa fakti. Na ndio maana sisi Simba sasa tumebadilika, tupo mlipo nyinyi. Nyinyi mpo mmebezi kwenye uchawi. Sisi huko tushatoka, sisi ni mpira ushabadilika, mpira ni science and mathematical babu. Unaelewa Shetani?
mimi nakusikia vizuri.
Mpira ni science. Acheni kujidanganya. Huu uwanja umefungwa kamera sasa hivi, mkiroga tu mnanasa. Baba mkiroga mmenasa.
Sasa rafiki yangu, ngoja kwanza.
Wewe sikiliza.
Ukiwa unaongea naomba uwe na adabu, ujue kwamba unaongea na bingwa. Bingwa we, kwani kombe analo nani NBC?
Bingwa nini? Kombe la nini?
NBC analo nani?
Sawa wewe bingwa haya.
Basi naomba uongee kwa kuniheshimu na saruti unipigie.
Ah, sawa ongea. Ah, sawa ongea wewe bingwa. Wewe si bingwa.
Haya, tuendelee. Mimi kunyamaisha kidogo.
Sikiliza. Wewe Yanga umechukua ubingwa msimu uliopita. Misimu mitatu mfululizo umefanya vizuri. Ndio timu pekee inaongoza kwa madeni. Yaani wewe umechukua ubingwa misimu mitatu mfululizo, umetia aibu, umefungiwa usajili, unadaiwa. Sasa ubingwa wako uko wapi?
Hayo madeni wewe yakuhusu.
Kwa nini nihusu?
Sisi tunachoangalia, no, subiri basi.
Wewe huoni kama aibu? Hii aibu.
Tunachoangalia ndoa anayo nani?
Sawa, umechukua ubingwa afu unadaiwa madeni, umefungiwa.
Hiyo sasa ikuhusu.
Jamani, tunafikia hatua tukubali ukweli. Acheni siasa kwenye mpira. Lipeni wachezaji, lipeni mishahara. Hii ni aibu. Simba na Yanga sasa hivi ni klabu kubwa Afrika. Leo hii kafu je kusikia ati Yanga amefungua usajili kisa eti inadaiwa na mchezaji mmoja. Dhahala hiyo shehe wangu. Unajua dhahala? Yaani mnatia aibu kwenye mpira wa Afrika, wa Tanzania.
Unajua ni nini? Subiri.
Hivi wewe unajua wewe hivi unajua kwamba wewe hapo, wewe Yanga.
Ngoja. Ngoja.
Hivi unajua kwamba leo jana nilibishana na mwalimu Yanga, nilimwambia kwamba Simba ndio klabu kutoka Afrika Mashariki ina followers wengi Instagram. Akanibishia. Leo kafu imetangaza kwamba Simba ni timu ya tatu Afrika kufuatiliwa, ukitoa Ahly na timu gani hizi? Na Raja. Timu inayofuatia ni Simba. Simba ina followers milioni 6.5. Milioni 6.5. Yanga wana followers milioni 3.6. Timu ya 13. Kwa hiyo unapoongelea Simba unaongelea Icon ya Tanzania ya mpira.
Subiri basi.
University of Football Simba Sports Club.
Hakuna mwana Yanga yoyote Tanzania wa kusimama akasema Simba nyuma imefanya mabaya.
Ndio.
Miaka kama 5 6 iliyopita.
Ndio.
Simba kweli wamefanya mazuri. Sasa tunaanza tangu tumsajili injinia kuwa rais wa Yanga, ndio tulipoanzia hapo kunyanyasa kila timu.
Sawa. Nataka Sawa, ongea.
nikuoja basi. Na mimi nilivyosajili Aziz Ki yao sijawasajili kwa ajili ya ligi ya ndani.
ndio Ndio.
Huku ni kama sababu. Mimi nataka uniambie nimesajili kikosi changu kwa ajili ya klabu bingwa. Na wengine siku zote mtu ukimwibia lazima awe na hasira. Nyiwe nimekubomoa sana, una hasira mpaka sasa hivi kwa kuwa bado nimekuweka eda miaka hizi mitatu mpaka sasa hivi hauna chochote, hauna kombe. Ile sasa kombe la nani la Swila la Zanzibar, mimi na totally.
Sawa.
Tulia basi.
Una kombe gani?
Na totally.
Linaitwaje?
Subiri totally.
Ile sio kombe ile bonanza bwana wewe.
Sawa sawa.
Kombe la South Africa ile bonanza. Kama ile kombe la Simba Cup.
NBC wanaambia hela zetu.
Sio kombe lile.
NBC wanasema hela mnaziuma, tumalizia hela.
Nisikilize.
Wewe una kombe gani? Ngoja basi.
Shetani wa Yanga, ngoja nikupe evidence moja. Na nikuuliza, umesema umesajili vizuri, una kikosi kizuri. Sawa, twende sasa kwenye fact msimu huu hapa. Twende kwenye mpira. Nakuuliza maswali ambayo unijibu. Yanga mpaka sasa hivi ana magoli mangapi kwenye ligi kuu? Timu nzima ina goli 14. Si tuone timu bora, si tunachambua kwenye fact. Yanga na goli ngapi? Ili ujue kama umeshuka mpira wako. Twende kwenye fact. Yanga na goli ngapi kwenye ligi?
14.
Sawa. Simba na goli ngapi kwenye ligi?
21. 21.
21.
Yeah.
Sawa. Yanga kafunga goli ngapi kwenye ligi?
Goli 4.
Simba kafunga goli ngapi?
Goli 3.
14 toa 4 unapata goli ngapi?
10.
Kwa hiyo Yanga ana goli 10. Tulia, nataka nikupe elimu sasa mpira. Yanga na Simba na goli 21. 21 toa 3 unapata goli ngapi?
19.
19. Difference. Tuache sasa hapo. Tuli wachezaji mmoja mmoja, wachezaji unaosema wewe. Chama Mwamba Lusaka umemtoa kutoka Simba. Ndio namba 10, ndio mchezaji anaolisha striker mbele, si ndio? Au ni mtu wa mgongo. Simba namba 10 wetu nani?
Aua.
Charles Ahoua. Chama na assist ngapi ambayo ndo kazi yake?
Ana kwenye ligi.
Ana assist Hata moja.
hata moja.
Ana goli ngapi? Ana goli moja.
Ana goli moja.
Au usimnyime haki yake. Chama ana goli moja. Si ndio? Charles Ahoua ana assist ngapi? 4. Goli ngapi? 5. High difference ya mpira sasa.
Sasa nakujibu.
Bado wataka ujue kikosi, nataka ujue kikosi kwanza kibora ili ukijue Simba na kikosi bora. Turudi tena. Yanga na masteka ngapi? 4. Kitu kizuri umeniambia. Ili tuone ubora wa timu. Ligi kweli haijaisha. Turudi msimu ulioisha. Msimu ulioisha mechi 10 Yanga ana goli 34. Goli mechi 10 kama hizi ana goli ngapi? 34. Msimu ulioisha Aziz Ki mechi 10 ana goli 7. Sasa hivi mechi 10 Aziz Ki ana goli ngapi? Moja.
Wewe.
Nisikilize basi. Ili kujua kama umeshuka mpira wako, tunatumia evidence, ndio maana tunasema mpira ni science and mathematical. Njoo jifunze hapa KMC. Simba sasa hivi anapiga digestion pass and football transformation. Unazijua? Wewe unazijua?
Mimi nasubiri utulie.
Ah, hujawahi kuziona hizo.
Mimi nataka utulie.
Ngoja nikupe mpira sasa. Simba sasa hivi tunapiga quadratic equation pass. Unazijua?
Ngoja basi.
Na mfumo tunaotumia unaitwa compound. Tunashambulia wote, tunarudi wote. And organic pass. Unazijua? Simba mpira unaenda shule ndio unapigwa University of Football. Unaelewa mwalimu Yanga?
Nakusoma mimi nakuelewa, nakusubiri umalize.
Lazima uelewe mpira ujue bwana mwalimu Yanga.
Nasubiri uongee. Ngoja.
Mimi nakukubali sana nani wewe?
Mimi Baba Rabiat.
Nani shetani? Shetani.
Mimi mpira naujua na naufuatilia.
Ndio. Ndio.
Ulivyoviongea vyote kwa sasa hivi hata tuseme ligi imeisha, unabeba ndoo.
Ndio.
Sio umenielewa?
Ndio.
Ligi imeisha. Kafu na nani TFF anakupa nini?
Ndoo.
Ndoo. Kwa magoli unafanyaje?
Chukua.
Unachukua.
Ndio.
Nakubali na hakuna mtu anayekataa. Sasa hivi Mlambasari kakupa furaha. Si ndio hivyo?
Ndio.
Sio umenielewa?
Ndio.
Mnafurahi mpaka ile nyimbo ya Harmonize imekuwa yenu.
Ya kwetu sisi.
Mnafurahi, mna enjoy na.
Unasema nyimbo yenu nyimbo gani?
Nyimbo gani nyimbo yenu?
Subiri nyimbo yetu subiri hapa.
Ya Diamond.
Hatuongei comedy sasa hivi. Nataka nikwambie ni ukweli. Narudia tena. Mpira wa Yanga umedunda.
Ndio.
Ukamdundia Tabora. Tabora akatupika goli Azam akatupika goli.
3.
Lakini nawahakikisha kwamba Yanga sio kikosi kibovu, mpira uliwadundia wao. Usijibu kwanza.
Ndio.
Nakupeni uhakika. Ujue kwamba mpira unapozidi kuendelea, nimekufuata hapa mai wangu na kuhakikishia na kukuapia ni kwamba kimagoli nitakufunika, ligi nitaongoza na ndoo na nitaibeba. Najiamini na nini? Nina Boka. Boka ni mrefu. Subiri, wewe umemaliza. Nina Boka pale roundabout kuna Ucho.
Usio kafikiri wale wameisha. Aziz Ki bahati mbaya sasa hivi kateleza, hata wewe mwenyewe unaweza kuumwa malaria.
Kuna kitu nataka nikuulize. Shetani, kwa kitu nataka nikuulize. Umeona uwanja KMC?
Sawa, nauona.
Umeona? Huu KMC po wilaya gani? Kinondoni.
Sawa.
Si ndio? Simba uwanja wa mazoezi upo Bunju.
Sawa.
Yanga uwanja wa mazoezi upo wapi? Kigamboni.
Sawa.
Kigamboni kule ni wilaya ile ile wapi? Ya Kigamboni. Bunju wilaya wapi? Ya Kinondoni. Kwa hiyo Bunju ana 65% kumiliki uwanja kwa sababu uwanja wa mazoezi upo wapi? Wilaya ya Kinondoni. Cha kwanza. Cha pili, umeona uwanja huu? Mwenye uwanja ni KMC. Nisikilize. Simba mpangaji kapewa funguo na KMC. Kaja mke wetu na ajaja hivi hivi akafikia na kufagia uwanja. Mkufagia nyinyi uwanja?
Tumefagia.
Anafagia uwanja kati ya mwanaume na mwanamke, anafagia nani uwanja?
Tulia basi.
Nakuuliza Anafagia uwanja nani?
Ngoja basi. Tulia basi.
Mimi msela nimehamia, mwanaume nimepanga. Wewe nimekuita mke wangu na ujaja hivi hivi ukafikia na usafi, mkafanya usafi na kesho mje mfagie tena.
Sisi tumefagia uwanja kwa lengo hili.
Lengo
moja. Tumekuja kutoa ule uchafu, takataka zile, ule uchawi tumekuja kufoa.
Kwa hiyo Ally Kamwe lamba lamba kama mganga.
Sisi tumekuja kuweka mazingira sawa.
Sika lamba lamba mganga.
Subiri basi. Wewe uko kifootball na mimi niko kifootball.
Ndio.
Narudia tena. Huu uwanja ni wa KMC na ni wa manispaa. So uwanja wa Simba.
Kwanza Tuungane kitu Tuungane kitu kimoja kwanza.
so ngoja basi. mimi na wewe tunapanga sasa. Subiri basi.
Tuiambie serikali na Yanga na Simba tuungane kitu kimoja.
Haya.
Tuache tabia kugombea viwanja.
Sawa.
Nisikilize vizuri.
Sawa.
Simba na Yanga ni klabu kubwa.
Sawa.
Si ndio?
Nakusikiliza.
Simba na Yanga ni klabu kubwa. Inatupaswa tujenge viwanja vyetu. Hii ni aibu kugombea viwanja. Nakosea?
Hapo uko sahihi.
Nakosea?
Hapo uko sahihi.
GSM anashindwa kujenga kiwanja kama hiki.
Ashindwi.
Mo anashindwa kujenga kiwanja kama hiki.
Ashindwi.
Hii ni dhahiri. Inaitwa ni dhahiri. Si ndio?
Hiyo sawa.
Inatakiwa sasa hivi tujenge viwanja vyetu. Tuache kusujudia kasi tunakuza KMC sijui nani nani. Tujenge viwanja tutoe aibu.
Hapo muongea.
Nimekosea?
Hapo muongea.
Tunatakiwa kuna muda tukubaliane na nini? Na ukweli, hii aibu itutoke. Kugombea viwanja kila siku, si kiwanja cha nani, si cha nani, si cha nani. Tujenge viwanja vyetu.
Shukrani sana za kazi.
Sawa.